Akizungumza na waandishi wa habari nje ya jengo la Badala, Jafarali Kassam ambaye anawania nafasi ya mwenyekiti alitishia kuwa ataelekea mahakamani ikiwa hataruhusiwa kushiriki uchaguzi huo. Alidai kuwepo njama ya wanakamati kuwazuia kupiga kura wakihofia kupoteza dhidi yao.
And these people are refusing to put my supporters inside, which they call Grana. And now they refuse, and they don't have a court order or nothing they have. They just want to close the gate, and my supporters, they are all outside, more than 200 people. And they want to do election.
Bashir alisema njama hiyo ilianzishwa baada ya wafuasi 200 kujitokeza kumpigia kura mpinzani wa mwenyekiti aliyeko mamlakani kwa sasa. Alinukuu katiba ya baraza hilo ambayo imeweka wazi kwamba mtu anazuiliwa kushiriki uchaguzi ikiwa kura theluthi mbili zitapigwa kumzuia.
Constitutionally, you can't expel a clan of Muslim Badala Jamaat en masse. It's impossible to do that. The only way you can expel a member is by passing a two-thirds majority vote and you expel one single member.
Ifran Jafarali ambaye aliathirika na mzozo huo alisema kamati hiyo iko mamlakani kinyume na sheria kwani wamekataa kuitisha uchaguzi kwa muda wa miaka 8.
They're the same body that we are speaking about. They're the same people who have been in power for the last 8 years. They're the same people who have disbursed all the money that were in the accounts of the Jamaat. We are currently talking about roughly a balance of 3 million, where in the last 8 years we should have a balance of roughly 40 million, considering a smart accountancy has been done by Mr. Jafarali.
Alitaka kubuniwe kamati huru kuongoza shughuli hiyo, akisema iwapo walio ofisini ndio watakaoendeleza shughuli hiyo, basi hakutakuwa na uchaguzi huru na wa haki.
The current committee which is seated there also, and the aspirant who is going to take place also, the aspirant who is Ahmad Juneja, his brother has been kept as a verifying officer in the Jamaat, that this one should come in, this person should come in, this person should not come in.
Benson Choyo, Undugu TV.